Wewe sasa wewe ndo utakuwa sasa, tuseme wewe ndo jaji sasa hapa. Baba na mama wameachana na wako na watoto. Nani anayekwenda na watoto na hii mali tuigawanya vipi? Manake tumeachana na ndo tumeachana, si kwamba tumeseparate. Mimi nisema nataka talaka, sasa tuachana, watoto wapo, mali ipo, tuigawanyaje?
Angalia
Ama anaichukua ile mali yote na wale watoto ni nani? Wewe kwa mtazamo wako.
sasa, mimi watoto wametupata sisi. Watoto wawe na uhuru na wazazi wao. Wawe na uhuru wa wazazi wao. Awe mama mbaya, awe baba mbaya, lakini ijapokuwa kama pengine baba anaweza kuwadhulumu watoto ama mama akaweza kuwadhulumu watoto basi, lakini mnafikiri watoto kama mtaachana kwa uzuri wawe na uhuru, uhuru kabisa.
Ehe, lakini lazima waishi mahali amba.
Naam, ngoja hilo la kwanza, wawe na uhuru kabisa. Alafu makazi yao tena kuwe mazungumzo yamewekwa vizuri kabisa, mikakati mizuri kusema kwamba na kuishi bwana, kama mwezi mmoja mkienda shuleni mtakuwa naishi na mama, mshafunga shule njooni huku kwangu, basi ili kwamba wasitatizike. La tatu, wahusike watoto wajue. Watu wengi pengine kama watoto ni wadogo, nafikiri ilikuwa Mama Maliwaza aliyesema wahusishe, sijui kama wahusishe wahusika katika mazungumzo haya. Watu wanaogopa kuwaonyesha watoto wao kwamba wao ni dhaifu. Wazazi wanaogopa kuonyesha watoto kwamba sisi tunakosa, sisi ni binadamu, tunakosa. Watoto lazima wajue binadamu wanakosa, maanake wao pia wanakuwa. Sasa wahusishe katika mazungumzo bana, sisi hapa tulipofika haya mambo yamekuwa ni mazito, twaona heri kidogo tutengane kidogo kwa muda, lakini nyie mna huru wa kutangamana na sisi wazazi wenu na kadhalika.
Na watakuja yaona.
Kwangu mimi
Aya, ni sawa baba, ngoja kidogo Mwamkondo. Aya, mwezi mmoja watakaa na mama, wakifunga waende wakamwone baba. Hii nyumba tuliokuwa tuishi yabaki na nani? Na baba na mama na watoto ama yabaki na nani? Magari yako pale nje, gari ni moja, litakwenda na nani? Litakwenda na baba, litakwenda na mama, ama kwa sababu lilinunuliwa na baba litakwenda na baba, ama kwa sababu lilinunuliwa na mama litabaki na mama.
unajua tukiondoa tasubi katika hivi vitu vyote, wakati ambapo jambo limetokea na likiwa ni jambo ambalo linahitaji kurekebishwa na liweze kuwa ni la amani, tukiondoa tasubi hatutasema kwa sababu nilinunua gari lazima libaki kwangu.
Haujatuambia kuhusu mali hapo.
Watu wa tasubi wasema kwa sababu nilinunua gari tabaki kwangu, basi utajua huyu bwana japo anamtaliki huyu lakini bado ana hasira. Unaona, ana ubaya. Nyumba kama mliijenga basi nyinyi wenyewe mtaweza kuzungumza. Kwa sababu tumesema kwamba kuweko na uhuru na tumeangalia kwamba talaka hii iwe kwamba ni kipindi cha kurudiana. Wewe mwenyewe unajirudi. Na sasa mkisema muuze nyumba, hayo mazungumzo yenu. Tuuze, tugawane hela asilimia ngapi? Gari kama uninunua mimi ama unaonaje? Uende nalo, nenda nalo. Yani kuwe na amani hata kama kugawa vile vitu. Kusiwe kwamba watu wanagawana na huku bwana kuna chuki, kuna gere, kuna inda.